Maisha ya Mwananyamala kwa Kimo hayakuwa mabaya. Mama yake na dada yake walimtumia fedha kila mara. Alijifunza maisha tofauti na yaliyochangamka zaidi. Alianza kufikiri kutafuta chumba chake mwenyewe maeneo ya jirani. Bahati nzuri, mmoja wa wapangaji wa Bi Kulthum aliamua kuhama. Chumba chake kilibaki wazi na aliamua kukichukua. Alitumia Jumamosi moja kwenda kufanya manunuzi ya vitu muhimu vya ndani kama vile kitanda, godoro, meza, vyombo, jiko la gesi na vitu vingine vya kuanzia maisha. Siku hiyo pia Martha alikuwa ameenda kumsalimia, hivyo alimsaidia kukisafisha chumba chake. Edmund hakuwepo. Wakati wakiendelea na kazi, mlango wa chumba chao uligongwa. Martha alienda kufungua mlango.
Karibu.
Alimkaribisha Munira aliyekuwa mlangoni.
Asante, nimekuja kuwasaidia kazi.
Martha na Munira waliingia chumbani. Munira na Kimo walikuwa wamegeuka kuwa marafiki, na mara nyingi alipokuwa akirudi kutoka chuoni alikuwa akienda mara moja moja sebuleni kwao kupiga soga na familia yao. Kimo aligeuka kuwa kipenzi cha Bi Kulthum. Ni kama alikuwa akipenda Munira awe mpenzi wake, kwa kuwa mara nyingi Kimo alipokuwa akienda kwao aliwapisha kuwapa uhuru wa kuzungumza zaidi mambo yao. Kuna wakati pia alikuwa akimwambia mwanaye amsaidie Kimo kufua nguo zake, na Munira alipenda kufanya hivyo. Kwa Kimo lakini Munira alimchukulia kama rafiki na mdogo wake kwa wakati mmoja. Hakuwahi hata siku moja kumwangalia kwa jicho la kumtamani, licha ya ukweli kuwa alikuwa msichana wa kuvutia sana. Vipi Muni? Huyu ndiye Martha ninayekupa stori zake. Martha, huyu ni Munira, ni mtoto wa mama mwenye nyumba hapa. Ni mshikaji wangu na hunisaidia mambo mengi. Kimo alisimama kidogo kuendelea na kazi ya kufunga kitanda aliyokuwa akiendelea nayo.
I say, yaani dada yako kumbe mzuri hivi jamani, nimefurahi kukufahamu Martha.
Tabasamu angavu lilimtoka Munira.
Asante, nashukuru kukufahamu pia Munira. Wewe pia mbona ni mzuri sana. Sikuzidi wewe Martha, yaani wewe ni mzuri kuliko hata mamodo ninawaona kwenye video za muziki. Mungu amekupendelea jamani. Asante.
Sifa za uzuri wa Martha hazikuwekewa chumvi na Munira. Martha ni ule msichana mwenye ule uzuri ambao wakati mwingine unakera. Muonekano wake na nguo alizokuwa akivaa zilionyesha wazi kuwa anatoka kwenye familia ya kitajiri. Heleni, mkufu na saa aliyokuwa amevaa zote zilikuwa za dhahabu. Nje alikuwa amepaki Range Rover Evoque ya silver. Tangu Martha alipoingia kwenye chumba cha Kimo, chumba chote kilitawaliwa na harufu ya shalini, perfume inayouzwa $900 kwa chupa anayoitumia zaidi mrembo huyo. Moyoni Munira alianza kujiuliza maswali mengi kuhusu tofauti ya Kimo na dada yake Martha. Kimo alikuwa mvulana handsome kuliko kawaida, lakini hakuwahi kumwambia kama kwao ni matajiri. Alishindwa kujibu kwa nini Martha awe na maisha yale ya kitajiri, lakini kaka yake aliamua kwenda kupanga chumba kimoja uswahilini Mwananyamala. Kichwani mwake alikuwa na maswali mengi, aliamua kuyatunza ili kusubiri muda mwafaka amuulize Kimo. Mtasifiana baadaye nyewe warembo, sasa hivi tufanye kazi kwanza. Hapa kazi tu. Kimo aliwakatisha. Hili godoro sijalipenda, ningetafuta taratibu. Nahisi kama nimepigwa hivi, alisema Kimo wakati akilibeba kuliweka kwenye kitanda chake.
Sio baya sana mbona, halafu hili ndio zuri. Wewe si mwanachuo, unahitaji godoro gumu kama hili ili usio unalala sana.
Martha alichombeza. Baada ya kuweka godoro, Munira alichukua mashuka mawili mapya yaliyokuwepo pale na kuanza kutandika. Martha alimkonyeza kaka yake huku akikizuia kicheko chake kisilipuke mbele ya Munira aliyekuwa bize kutandika kitanda. Kimo aliyasoma mawazo ya dada yake, alitambua kuwa anadhani ameshapata wifi. Alichukua simu yake hapo hapo na kumwandikia kwenye WhatsApp, "It's not what you think. She's just a friend." Martha alitikisa kichwa na kucheka.
No way, don't fool me. She is so cute though.
Martha alimjibu kaka yake na kuambatanisha na emoji za kucheka.
Nimemaliza, nini kingine?
Munira alikatisha mawasiliano ya siri ya ndugu hao. Nadhani tumemaliza, kilichobaki tusherehekee, au sio? Aliuliza Kimo.
Yes, Kweli, basi jiandaeni, leo nataka niwapeleke sehemu nzuri tukale bata.
Martha alidakia.
Muni, mama atakuruhusu? Kwa chochote kinachomhusu Kimo hanaga upinzani. Sijui amempa nini mama wa watu.
Munira alijibu kwa aibu na kukaribisha kicheko chumbani humo.
Poa basi, tunakusubiri, nenda ukajiandae.
Martha alielekeza huku akielekea kitandani kukaa. Munira aliondoka na kuacha wawili hao peke yao.
Kimo, don't you see this girl is in love? Seriously? Hulioni hilo kweli?
No way. She's just a little girl. No offense, by the way, because she's just a good person and a caring friend, but she ain't my type, yo.
But she's beautiful, right? I love her already.
Whatever, man. I'm only focusing on my studies right now. No more monkey business.
Okay, cool. By the way, nimesplit na George.
Do? Why? Please don't tell me ni kwa sababu ya yale niliyokuambia the other day.
Oh, hell no. Ni kwa sababu zingine tu. Nimekuja kugundua tu kuwa sio mvumilivu na alikuwa anapenda sana hela. Kingine alinidanganya kuwa hawasiliani tena na ex wake. But last week I found a weird message on his phone. It was from that bitch. Kumbe they are still seeing each other. But I'm thinking, nitakuja kupata kweli mtu ambaye atanipenda kwa dhati na kunivumilia hadi tufunge ndoa na sio kunitamani tu au kutaka kuwa na mimi sababu sisi ni matajiri. I'm fucked up, Kimo.
Sauti ya Martha ilibadilika na kuwa ya huzuni na hasira huku machozi yakimlenga kwa mbali. Pole sis, but I knew that George was a player. Kimo alisema kwa hasira. Ni vizuri umegundua mapema. Yes, I know. Majamaa wengi wanajua kwa mzee Kimona kuna hela. So they wanna take that advantage to exploit your money. But don't you ever forget that you're very beautiful and I'm proud of you. I believe there is a person out there who was born to be your husband. And of course my future brother-in-law. I admire you, Martha. Now, come and give your brother a hug. Kimo aliiandaa mikono kumkaribisha dada yake kifuani. Martha alimkumbatia kwa muda kaka yake na machozi yakiendelea kumtoka. Martha na Kimo waliishi yale maisha yaliyo nadra sana kwenye familia nyingi za Kitanzania. Waliishi maisha ya kizungu. Ni maisha ambayo unaweza kuyaona kwenye familia chache au kwenye tamthilia tu. Mara nyingi kwenye familia kibao, uhusiano wa dada na kaka huwa wa kuheshimiana zaidi na sio wa kirafiki. Katika kitu ambacho wazazi wao walifanikiwa ni kuwalea watoto wao kwa kuwafanya wapendane kama marafiki. Pengine ni kwa sababu walikuwa wamepishana miaka miwili tu ya kuzaliwa. Kwa watu ambao walikuwa hawafahamu, walionekana kwenye macho yao kama mtu na mshikaji wake tu. Walizitamanisha familia nyingi za jirani jinsi walivyokuwa wakipendana.
Niko tayari.
Sauti ya Munira ilisikika kwa nje.
Haya, tunakuja.
Haya, tunakuja. Wawili hao walijikuta wakisema kwa pamoja. Martha alichukua kitambaa kwenye pochi yake na kuyafuta macho yake. Alichukua kioo kuangalia kama makeup zake zimeharibika. Baada ya kuona yuko vyema, alitangulia nje na kuelekea moja kwa moja kwenye gari.